Nimekuta wananchi wamenipokea kwa mabango kama mtendaji mkuu wa serikali, hali siwezi kuridhika nayo, lazima nijue tatizo lao ni nini. Wameniambia mashine yetu imeng'olewa, imepelekwa Morogoro. Na kuja hapa nataka uhakika wa jambo hilo, na nimewahakikishia mtapata mashine, lakini lazima nijue mashine ile imeenda wapi na alichukua nani kwa kibali gani. Na hoji kwenye mamlaka tuliyoipa ridhaa ya kushughulikia wananchi, nauliza mashine iko wapi? Naambiwa mashine ipo. Mashine wananchi wanasema haipo, yeye ipo.
Wananchi wa Kalibezo wamekosa maji kwa muda mrefu na kutakiwa hatua za haraka zichukuliwe ili huduma ya maji ipatikane.
Pale Nyamirembe kulikuwa na mashine mbili, pampu mbili. Moja inatoa maji kwenye kina kirefu kupeleka pump house, na nyingine ndio inatoa pump house kupeleka kwenye tenki ulioliona Kalebezo. Sasa ile pampu ya kutoa maji kwenye kina kirefu kwenda kwenye pump house ndio haipo. Idara ya maji wanajua ilipo.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa Joseph Musukuma amesema kumekuwa na ahadi juu ya upatikanaji wa maji safi na salama zisizokamilika.
Tulipokuja na Hawagasia alitudanganya anafungua maji wiki 2. Uongo kweli? Tulipokuja na Kinana alituambia wiki hii anafungua maji. Uongo kweli? Chato hakuna maji asilimia 40, yapo maji hapa asilimia 40. Ule mradi pale, Mheshimiwa Waziri, umewashwa siku 5, mashine zimekufa mpya. Sasa kama wewe waziri mkuu unadanganywa, Kemba awezeko bizake nero, sijui sisi itakuwaje.
Waziri Majaliwa amewataka watumishi kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ili kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi.
Huwezi kuwa na watumishi waongo wanamdanganya mpaka waziri mkuu. Hata kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi asingeniambia niondoke naye, kwa tendo la kumdanganya waziri mkuu, mashine imeondolewa na wao na kuja na hoja naambia ipo, ati kwa sababu sikwenda na mashine haipo, imeondoka, naondoka na yeye.
Watumishi wengine waliosimamishwa kazi ni pamoja na afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika Mwita Waliuba pamoja na afisa maendeleo ya jamii Dionisi Mtayoba kwa kosa la kupoteza mashine za kufyatulia tofali, ambapo kwa sasa watuhumiwa hao wanashikiliwa kwa uchunguzi zaidi.